Wewe Kobelo.
Nakujia nasubiri nimalize hapo nije.
Wanavyo Mganda. Sasa wewe uliamua nini leo hii na kuandika bango kama hili, mwana Simba? Au wewe sio mwana Simba?
Mimi ni mzalendo.
Wewe ni mzalendo.
Mimi ni mzalendo na niko hapo kwa ajili ya kutetea taifa, kwa sababu Simba leo hii inatetea Tanzania, haipambani kwa sababu ya Simba peke yake, inawakilisha Watanzania wote wenye chuki na mapenzi ya Simba. Yaani wewe unaipenda Simba, usio unaipenda, lakini leo hii Simba inawakilisha Watanzania. Na mimi niko hapa kwa niaba ya kuwakilisha Watanzania ambao wana mapenzi ya dhati na timu yao. Elewa, na ndio maana nikaandika kwamba taarifa kwa umma, vita hivyo wafikie watu wote, watu wote. Penda Simba na sio upenda Simba.
Leo unaitakia kama wewe mzalendo, unaitakia Simba goli ngapi?
Ni goli tatu. Goli tatu, mimi naamini Simba leo haitafungwa tatu. Yaani hizo goli tatu. Elewa, yaani hizo hazipiti. Sidhani kama kutokea kitu kikafungika. Ni awali.
Maana goli tatu kutokea
Sawa. Na leo mimi nimekuja kuona leo kwa mara ya kwanza kwenda kuvaa viatu. Sijaona. Hii ni zawadi kutoka kwa wanasimba. Wamenipa bwana, chukua bwana, wewe viatu.
Bwana, hii ni zawadi anasema kutoka kwa wana Simba. Simba leo mmetoa pongezi na shukrani sana kwa kijana wenu. Nani anakwambia?
Mzalendo halisi.
Mzalendo halisi. Asante sana.
Sana.
Nakimaliza.
Ona, sizo.
Pamoja ambacho kwa hapa barani Afrika. Hapa klabu bingwa kila mmoja akijua kwamba Simba mmoja ambao ameshakuliwa kuwa kuongezeka kila mmoja anaogopa sana. Kwa maana moja, Simba tumejiwekea kitu ambacho yani kitu kikubwa.
Kwenye hiyo kauli ambayo unaisema, baada ya game dhidi ya Raja Casablanca, kocha wa Raja Casablanca alisema hata kama akiambiwa na Simba acheze kesho, ile mechi asingeiogopa. Unadhani ni kweli kwamba vilabu vyote Afrika vinaogopa kucheza na Simba?
Hapa kocha nasema kwamba amekosea. Unajua mtu akikujibu leo, unajua pale ambapo ulikosea.
Wakisema mbungi irudiwe leo na Raja.
Yaani leo hii tukisema mbuni irudiwe Benjamin Mkapa, mimi nampiga goli mbili.
Mbungi irudiwe. Huyu huyu Raja.
Huyu Raja mimi nampiga goli mbili. Ndugu mwandishi, nisikilize.
Huyu huyu Raja.
Leo hii tukigombana mimi na wewe, tukapigana makofi, nikakupiga makofi mawili, utajua sehemu ambayo ulikosea. Kesho tukikutana, utarekebisha pale ulipokosea.
Tumalize kwenye mechi ya leo. Unamwona mnyama anatoka mbele ya Vipers?
Yani leo kwa maana hiyo sisi tuachane kwa Mkapa atoke mtu, tuachane na kwamba Simba tumewekea jina kubwa. Kila mmoja akija anakuja Raja Casablanca, anakuja anajua Al Ahly, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates. Kuna watu wengi sana walikuja Mkapa. Ina maana sisi tumewekeza jina. Tuachane na hayo. Huyu Vipers alijua tumekuja nyumbani kwake, alifanya makosa tukamwadhibu, tukapata pointi tatu. Leo hii anajua kwamba pale alipokosea anakuja kuparekebisha, ila na sisi tumejipanga kivingine. Umenielewa ndugu mwandishi? Tumejipanga kivingine. Sasa basi leo hii Vipers kama wananisikia, kama wanavaa nguo, kama wanajiandaa, wajue leo wanakufa magoli mawili bila, ila kuna goli la mwisho ya toto la kafu ambao anaitwa Sako.
Mimi nitakutafuta.
Mimi nipo VIP, naomba tukutane kwenye ile ngazi inayoshuka VIP. Nitakuwa VIP, nashuka ni mwenyewe nakutafuta, sio maana unitafuta. Nakushukuru sana.
Mimi nakushukuru sana.
Asante.
Bwana mfuatiliaji wa Bina TV, bado pembeni kwangu na mshabiki wa Young Africans, tusikilize moja na mbili, yeye anazungumza nini kuhusiana na mechi ya leo. Bwana, mambo vipi?
Poa, naitwa Babarabia tawi la Yanga langu.
Napenda sana mipira, lakini kabla ya hapo kwamba nasema kwamba Simba ni mpinzani, adui muombe njaa. Leo anapotea, leo anasuluhu. Simba hana kiwango cha kumfunga huyu Mkampala, hana uwezo kabisa.
Hiyo kauli mimi naikataa.
Ngoja basi. Ngoja basi, huyu hapa najua, ngoja utaongea.
Asante
Unajua mimi naongea najiamini. Sisi Simba tunamjua, Simba ya Kagere, Simba ya nani ya Uchebe. Tunaijua, sio Simba hii. Hii Simba hata watoto wa Kandondo Cup wanaweza wakaifunga. Mimi sio naongea kiushabiki. Tunaongea tu vitu vinaonekana. Kwa Mkapa hatoki mtu. Simba asingepigwa na Raja. Tunaona
ndugu mwandishi, tusije tukaishi kimazoea. Watanzania kwa ujumla, siseme wana michezo wa Tanzania, tuachane na kuishi kimazoea, tuachane na kuishi kimazoea. Huyu anachosema, angekuwa na kikosi bora, angekuwa ana kocha anayeitwa profesa. Hivi unajua maana ya profesa? Ndugu mwandishi, ulisoma kuliko mimi, unajua maana ya profesa?
Hebu nipe kwako maana
Asante ndugu, kile kikosi changu kinaingia,
bwana, lile basi ambalo linaonekana tayari wachezaji wa Simba wanaingia uwanjani kwa ajili ya game dhidi ya Vipers.
Hapa na hapa mara 100. Simba hawezi kutoboa hii mechi ni suluhu, akijitahidi vizuri.
anakosea.
Ngoja basi.
Sasa basi, hiyo kauli mimi naibu, huwezi kuendelea, siwezi kukubali ukaendelea.
Huyu hapa
Unaongea kauli mbovu.
hii mechi kutoboa hii.
Sasa mimi naongea mimi kama mimi, wewe hunizidi, wewe unajua maandalizi yangu.
Ngoja.
Haya, subiri ndugu mwandishi, anajua maandalizi yangu. Maandalizi yangu yako hivi. Maandalizi yangu yako hivi. Mimi nilikuwa mazoezini mawili, ya kwanza na ya mwisho, si ndio? Mimi nimeongea na Shomari Kapombe, nimeongea na Saido Ntibazonkiza, nimeongea na Shabalala, nimeongea na Mgunda. Mgunda aliona mazoezi yangu, Mgunda kaja kanisa kwa ofisini akaniambia, mwanangu unakuja. Nikamwambia Mgunda mimi siji kwa sababu mimi ni maskini. Nikamwambia mimi nataka, sitaki hela, nataka ushindi, sina furaha. Subiri, subiri. Basi sasa mimi nilienda Uganda, nilicheza kimbinu dakika 20 nimepata matokeo, nimeyalinda na nimefaulu. Na kuwa mfano uko hai. Kocha ambaye yuko vizuri hawezi kupata matokeo dakika 90, dakika 4 akashindwa kulinda lile taji alilopata. Nimtaje? Niruhusu nimtaje? Niruhusu nimtaje? Nabi ameenda kule Mali, amepata matokeo dakika 90. Naongea ukweli. Amepata matokeo dakika 90, ameshindwa kulinda dakika 4. Umenielewa? Umenielewa? Dakika 4 wamemwadhibu, amepata pointi 1. Kwa maana hiyo mimi na